Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sasa watumishi wenzangu, tumemsikia Mheshimiwa Rais anasema akija kwenye ziara akakuta kuna mabango, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, tutakuwa tuna kazi. Sasa swali, je, tuwazuie msiandike mabango? Ameshasema ole wenu muwafinye wanaoonesha bango. Kwa kuwafinya tu kazi mtakuwa hamna. Kwa nini tufanye? Tuyazuie mabango kwa kuja kusimamia shughuli za maendeleo. Tuyazuie mabango kwa kuja kusikiliza kero za wananchi wetu. Tuyazuie mabango kwa kuja kuhamasisha uzalendo na kukemea masuala ya ujambazi na wizi wa mali za umma. Tuyazuie mabango kwa kusaidia wananchi waweze kujitambua wao wenyewe katika miradi yao. Vinginevyo sisi wote hapa tutafukuzwa kazi. Na kuna mahali jana nimesema hatuko tayari kufukuzwa kazi. Maana siku hizi kuna watu unakuta wanatuchora mpaka kwenye mitandao, vikatuni. Wanatuchora tumepoa namna hii. Watu wanauliza, sasa hata wewe mkuu wa mkoa unaogopa na wewe kumbe? Sasa hivi unashindwa kuogopa, kwani wewe unajiteua? Si unateuliwa na rais? Si ndio? Na bado watu ukiteuliwa, kile cheo huwa kinatisha. Ukiitwa pale kwenda kuapa pale, kama hujamuomba Mungu, unaweza kukuta umeshika hivi, mimi Albert Chalamila na hapa ya kuwa, unashangaa unaanza kutaja vitu vya maajabu. Kumbe ni muhimu kwa sababu pale napo panatisha, si ndio? Kuna mwingine alikuwa na hapa namna hii, mimi fulani na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu, anashangaa, tukashangaa mikono anaanza kufanya hivi, kumbe unamwimbia wimbo wa sukari. Sasa kwa sababu hujamuomba Mungu, umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo unaweza kukuta pale umepoteza focus kwa sababu hujamuomba Mungu, kwa sababu pale mbele napo panafanyaje? Panatisha. Sasa kama kuapa tu kunatisha, kwa hata kutenguliwa nako kunatisha. Bora mzee wangu mzee Chali hapa, hata akiambiwa mzee mkuu wa wilaya mstaafu, angalau kuna ladha, si ndio? Sasa wanasema Chalamila mstaafu. Yaani ukiangalia tunaona huyu kijana kazi anaweza kuja kufanya hapa labda ni uganga wa kienyeji, kwa sababu ana muda mwingi wa kuwa tapeli huko nje kuliko kufanya kazi za umma. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuliopewa dhamana tusimamie sana maendeleo ya Watanzania wetu, ili mwisho wa siku Mheshimiwa Rais, kuweza kwa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani ni kufanya kazi kwa sisi aliyoteua tuweze kufanya kazi za umma. Sisi tukimdondosha, tusipofanya zile kazi zinazotegemewa, kuna ujambazi mwingi kwenye maeneo yetu, hela zinaliwa hovyo hovyo, miradi haitekelezeki, miradi haiishi. Manake ni kwamba atakuja kuonekana yeye ni wahovyo, lakini kumbe wahovyo tutakuwa ni sisi. Kwa hiyo tukiondolewa kwenye madaraka hatujaonewa kwa sababu tulitaka yeye awe wahovyo kuliko sisi kuwa wahovyo. Kwa hiyo ni bora yeye akawa mzuri kuliko sisi wahovyo tukaendelea kuwa kwenye madaraka. Kwa na nyinyi wenyewe mkiona kuna mahali popote kuna hela zinaliwa, awe ni mwenyekiti, awe ni mtendaji, awe ni nani, pigeni makelele ili huyo aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu.